Ili uwe na mwaka 2024 mzuri kabisa, lazima kwanza umshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekutendea mwaka 2023. Najua umepitia changamoto nyingi sana, lakini sikia nikwambie kitu kimoja. Hizo changamoto zimekukuza na kukufanya wewe uwe mtu wa tofauti. Acha kuzilaumu changamoto, ni sehemu ya maisha yako. Angalia mambo makuu ambayo amekutendea Mungu, yaandike mambo hata 20, 30, 50 ambayo unadhani kwamba Mungu amekutendea mwaka 2023. Sikia nikwambie, baada ya hapo mshukuru Mungu kwa hayo matendo. Ikiwezekana toa hata sadaka kwa matendo makuu ambayo Mungu amekutendea mwaka 2023. Usiposhukuru hutapata na wala hutatimiza malengo yako 2024. Sikia nikwambie kitu kimoja, mtaji mkubwa ambao tunaingia nao mwaka 2024 ni afya na uhai. Huo ndio mtaji ambao unaanza nao.